Mimi nikajifungua bado sijapumzika, ili mwili ukae kwenye staili yake, nikaambiwa shuka. Shuka huyo apande. Jamani,
Ni mmoja wa wakazi wa kijiji cha Murumba Hanang'i mkoani Manyara, Rosemary Nyalandu, na adha wanayopata wanapokwenda kupata huduma kwenye zahanati ya zamani, licha ya kutumia nguvu zao na kuchanga fedha shilingi milioni 23 kujenga jengo jipya, lakini serikali imeshindwa kukamilisha tangu mwaka 2018.
Nini nikuta mimi nimeingia pale naumwa uchungu, nikakuta mwenzangu amelala, akaambiwa amka, we bado muda, nenda kafanya mazoezi. Mimi nikapanda kwenye kitanda, kitanda ni hichi. Mgonjwa mwingine anatakiwa aoshewe nini kidonda, asafishwe kidonda.
Kwa mfano juzi tu ilitokea marehemu mtu akafariki na akalazwa kwenye kile chumba cha kuzalia wanawake.
Hili linatuathiri kwa sababu nia yetu ni ya kutaka kupanua jengo ili likidhi huduma za kisasa zaidi. Kwa hivyo ile jengo huduma zake ni finyu.
Mganga mfawizi wa zahanati Haji Omari, afisa mtendaji wa kijiji Samueli Elias na mwenyekiti Athmani Soa wanakiri kuwa zahanati ya zamani imekuwa changamoto kubwa kutokana na kuzidiwa na uwingi wa watu.
Mama akishajifungua akimkuta kuna huyo mgonjwa wa dharura, inabidi mama tumtandikie chini kwa ajili ya kumpandisha mzazi mwingine ambaye anatakiwa ajifungue, kwa sababu mzazi anakuja tayari amefikia stage ya mwisho wa kwenda kusukuma.
Ndio maana kila tunapoamka tunapata shida kujibu majibu ya wananchi ili kuweza kumalizia jengo lao. Kwa hiyo sisi kama ofisi tunajaribu kuiomba serikali pia itusaidie tupunguzie mzigo huu.
Hususan wakati wa masika ndio wanapata shida sana, maana mito yote inajaa pale ulikoona daraja na katika sasa mawasiliano kwa mara kwa mara huwa yanakatika.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Hanang'i mkoani Manyara Elizabeth Lusingu anasema upo mpango wa kukamilisha maboma yote ya afya yaliyojengwa miaka ya nyuma.
Mkurugenzi mpango alionao saizi ni amekusanya maboma yote, miradi yote ambayo haijakamilika iliyojengwa kwa nguvu za wananchi na nyingine wakuta ilitumiwa na hela na serikali. Hata kama kwenye bajeti ya allocation hapa atekeleze hela zake zote atakazokuwa amekusanya zaidi ya ile 100% iliyo kwenye bajeti inaenda huko.
Zaidi ya wakazi 3,000 wa kijiji cha Murumba wilaya ya Hanang'i mkoani Manyara pamoja na maeneo jirani ya vijiji vinane wanategemea zahanati hiyo iliyojengwa mwaka 1977 kupata huduma za afya. Vinginevyo wanalazimika kwenda umbali wa zaidi ya kilomita 40 kwenye hospitali ya wilaya. Emmanuel Michael, Star TV, Hanang', Manyara.